Kisa cha kijana mmoja amekaa kwa rumu yake na simu, anaangalia picha mbaya, anaangalia movie sijui nini, vitu vichafu. Sasa yule kijana mlango uko wazi, amesahau kufunga, lakini anaangalia kwa uoga asitokezee mtu. Mara akasikia kama nyayo za tembea, akainuka mbio kwenda kufunga mlango. Juu yake kuna dirisha, likamgonga mpaka akazimia. Ile sauti ya uchungu wa ile dirisha kugonga kichwa, wakatoka wazazi wake mbio, wakija wakakutana na paka yuwakimbia, wakiingia huyu na nini, wakamsaidia first aid. Alipopata fahamu aulizwa, lakini wazazi wakaiona ile simu yake na uchafu ambao anatazama. Wazazi wakamwambia kulitokea nini? Akasema nilisikia kama miguu yenu mnakuja. Wakamwambia umejiua na aliyekumaliza ni paka. Amejiumiza kwa ajili yuwamkimbia paka asimuone, lakini hajui kwamba angekuwa na tauhidi ya kujua kwamba anna Allaha in ya'lamu sirra wa akhfa, huyu hangefanya upuzi huu. Mwanadamu mpaka kukuona ukaona ni shari, basi kumbuka lile la shari likionekana na Allah ni hatari katika maisha yako. Haya ndiyo maisha ya kututengeneza. Maovu yote yanayofanyika, watu wamekosa amri, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo, kuwa na imani na Mola wako. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema maana ittaqullaha haqqa tuqati, alisema an yutaa fala yu'sa, an yutaa fala yu'sa. Kumwogopa Allah ni kule kumtii pekee bila kumwasi, lakini pia wayudhkara fala yunsa, na wakati wote umkumbuke Allah usimsahau. Wayushkara fala yunsa, na fala yukfar, na wakati wote umshukuru Allah tabaraka wa taala. Salatu lfajiri, baada salati lfajiri imetoa kalima nikasema, mtu anapokusaidia labda 500, 500 bob akakupatia, utamkumbuka maisha. Wallahi huyu siku moja alinisaidia bwana, huyu siku moja, huyu mtu mzuri, na kumshukuru. Lakini yule alokupa macho ya kuiona ile 500 humshukuru. Lau si hili jicho ungejua kuna 5 6, ungejua huoni. Lakini Allah ametupa neema nyingi sana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema za Allah ni nyingi, haziwezi kuhisabika, lakini tunaacha kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo imani hii ukiwa nayo, maisha yako yakienda na system ya ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Allah popote unapokuwa, kwa sababu yeye anakujua. Innahu ya'lamu aljahra min alqawli wama wa ya'lamu ma taktumun. Allah tabaraka wa taala ya'lamu aljahra min alqawli, anajua yale maneno yenu mnaongea kwa sauti, lakini pia sio tu yale ya sauti, wa ya'lamu ma taktumun, na hata yale mmeficha katika mioyo yenu Allah anakujua. Wacha kuwa mtu unayejidanganya, wacha kujidanganya katika maisha, usijidanganye. Wewe unachofanya Allah anakujua. Kwa hivyo fanya chenye kumridhisha Allah. Na kuna siri kubwa katika maisha haya, kwa kuwa wewe ukiwa na imani hii kwamba Allah ananijua, Allah yuaniona, Allah yuasikia, basi wakati wote utajaribu kubehave vizuri.